Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limesema kuwa limeanza kutumia utaratibu wa makundi 7 ambayo ni A, B jumlisha, B, C, D na E na F kuanzia kwenye matokeo ya mwaka jana ya kidato cha 4 ili kupunguza mlundikano mkubwa wa alama katika kundi moja. NECTA imetoa ufafanuzi huo kutokana na kuwepo kwa maswali ya wadau mbalimbali wa elimu kuhusu mfumo huo mpya ambao umetumika kutoa alama mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 ya mwaka 2013.
Kwa daraja la 4 hatuhesabu pointi kumsema kwamba huyu mtahiniwa pengine amekuwa kwenye daraja la 4 au daraja 0. Daraja la 4 ufaulu wake utategemea, je, amekidhi kigezo cha kanuni za mitihani? Yaani ameweza kufaulu angalau akapata D2, mengine masomo akafeli, yani akashindwa, au ameweza kufaulu angalau kwa kupata credit pass moja, yani C moja, na mengine masomo akashindwa, huyo ataitwa amefaulu katika ufaulu wa daraja la 4.
Tuendelee na Kurasa. Mwongozo wa utoaji wa huduma za kielimu kwa watoto wenye ulemavu wa ngozi na uoni hafifu kwa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania umeanza kuonyesha mafanikio haswa katika maeneo ambapo umeanza kutumika. Mwongozo huo ni ule ulioandaliwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi na shirika linalotetea maslahi ya watu wenye ulemavu wa ngozi la Under the Same Sun kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maendeleo ya watoto duniani UNICEF. Akiongea na Kurasa, meneja uendeshaji wa Under the Same Sun Bwana Gamariel Mboya amesema kuwa kwa kiasi kikubwa mwongozo huo umewawezesha walimu kutambua namna ya kuwalea wanafunzi wenye albinism kama vile kutowaweka kwenye mazingira yenye jua kali pamoja na kuandika maandishi yenye herufi kubwa kwa wale wenye uoni hafifu.
Kuna uelewa mkubwa sasa, sasa mfano kama kwa hizi shule ambazo sisi tunazihudumia, kwa sababu tuna wanafunzi takriban 300 ambao tunawahudumia, na karibu kila taasisi ambayo inatoa huduma kwa hao wanafunzi tumeweza kupeleka huu mwongozo. Kwa hiyo tumekuwa tukiona mabadiliko. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikipendekezwa katika huu mwongozo ni kwamba mwanafunzi mwenye uoni hafifu au mwanafunzi mwenye albinism tunahitaji aweze kupewa nusu ya muda wa kufanya mtihani. Mfano, kama muda wa mtihani ni saa 1, basi mtu mwenye albinism aweze kupewa saa 1.5. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia na tumeona kabisa kwamba walimu wanaongeza muda wa mtihani.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi inashirikiana na Wizara ya Maji na Umwagiliaji katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo la maji kwa wakulima na wafugaji ili kumaliza migogoro ya mara kwa mara inayoibuka kati ya makundi hayo hapa nchini. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Mheshimiwa Kaika Saning'o Telele amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa kimataifa wa masuala ya maji ambao umekuwa ukijadili matumizi ya teknolojia za kisasa katika utoaji na upatikanaji wa huduma za maji. Kwa mujibu wa naibu waziri Telele, uhaba wa maji ni moja ya vyanzo vya migogoro baina ya wakulima na wafugaji nchini na kwamba wizara yake imejipanga kuhakikisha kuwa maji ya kutosha yanapatikana kwa makundi yote katika jamii na kwa gharama nafuu.
Mabadiliko ya tabia nchi na maji kupungua, tusingependa sasa ichangie tena migogoro ile, kwa sababu tutaendelea kwa na, lakini maji tulionayo itabidi sasa maji tulionayo tuweke vizuri kati ya matumizi ya wakulima na wafugaji, kwa sababu bila kufanya hivyo, kuweka utaratibu mzuri, kwa kweli hii migogoro itaendelea, na hasa inaweza ikachangiwa na maji kama unavyosema, kwa kuwa maji yamekuwa ni pungufu. Lakini tutawatengea maeneo na tutaweka hiyo miundombinu ya maji ili kuweza kuwafanya sasa na wafugaji nao waweze kusettle katika maeneo, lakini wakiwa na miundombinu. Wamekuwa wakihamahama huku na huku kwenda huku kwa sababu miundombinu kwa kweli hawana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yafika mezani kwetu kwa hii leo.
Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.